Na hata huyo aliyeshtaki halmashauri hana mamlaka ya kisheria kuishtaki halmashauri, na hiyo power attorney yake, kwa sababu ilishaisha muda wake mwaka 2015. Unakumbuka hiyo?
Ndio.
Sasa kwa nini uliruhusu? Na akiwa mahakamani alitoa maelezo ambayo hukutumwa na halmashauri yako. Kwanza ulisema halmashauri haina nia ya kupinga file defense, lakini mbili, halmashauri ipo tayari kutekeleza maelekezo hayo. Yaani wewe ndio unasema iko tayari kutekeleza, wewe mwanasheria. Na wala hukuishauri halmashauri kupinga hukumu hiyo iliyotolewa, na unajua kabisa kwamba kuna vitu vingi vimekosewa mpaka wamelipa milioni 279, wewe unasema hujalipa. Taratibu hata hazikutumika. Sasa wewe mimi sikuachi. Kama mwanasheria ushauri halmashauri, hata ukihama hapa utafanya kazi yako vizuri. Inawezekana ulikuwa na nani humo ndani. Sasa wewe utasimama kwanza kazi. Jambo hili tutalichunguza kamilifu. Nyaraka zote ninazo hapa zote, mpaka hukumu iko na vifungu vinavyonukuru na wewe kushindwa kutekeleza wajibu wako nao. Tukisharidhika kwamba huna makosa tutakurudisha kazini. Hivi hivi tutamalizana kwa utaratibu huu huu. Sasa huwezi kuitia hasara halmashauri, na mwenyekiti wa halmashauri huwezi kuishtaki halmashauri yako. Na mimi nashangaa kama huko mpaka leo.